Niko uchi kabisa. Sasa hiyo ndoto ikanishangaza. Alafu usiku wa leo nikaota mama, nimeletwa mama mwingine hata simjui, lakini mtu mwenye hapa atamuona hivi wamuona yuko sawa, lakini mimi wakati nilimuona, yani nilimuona ni mtu mbaya na uchawi, yani mpaka nikamwambia, mbona mama una uchawi? Sasa nilipomwambia mbona una uchawi, yule mama akanitafutia maneno akasema, uchawi wangu uko wapi? Na kama niko nitakuonyesha. Nikamwambia, "Ah, hutanionyesha kwa jina la Yesu Kristo, mimi naona uchawi ndani yako." Sasa akifungua nguo yake hivi, kuna vitu vimefura hivi mbele yake, kuna vitu vimefura.
Kuna vitu vimefura. Ndoto ya kwanza ameonyeshwa kijana, sura ya kijana. Tulisema mapepo yanabeba sura za wanadamu. Sura ya kijana ambaye amegeuzwa. Nimesema katika anga yako kuna vita bado, uelewe, ukumbuke hiyo. Sasa katika ulimwengu wa roho umeletwa mpaka hapa. Kijana amesimama hapo, sio kijana amesimama, ni mchawi. Umeelewa vizuri? Kazi ya huyu mchawi aliyesimama kwa uwanja, namba 1, anakuzuia usimtumikie Mungu, anakuzuia usije kwa ibada. Umeelewa vizuri? Amesimama na huyo si kusimama tu, Roho Bwana ndipo anapoendelea kunifunulia, ananiambia huyo sio tu kijana na sio tu mchawi wa kawaida, ni roho fulani ambayo inakufuatilia kupitia kiuchawi ili kukufuatilia. Unapokuja kanisani inakufuatilia. Ndio maana unapata ya kwamba ukishatoka kanisani, wakati mwingine unasikia hata kuomba ni shida. Unachoka. Sahii kuomba ni kazi, sahii kuomba ni kibarua kwa huyu mtu. Leo tunamfungua kwa jina la Yesu, maana roho inamsubiria pale, ndipo ameonyeshwa. Leo vizuri, leo tunaipasua katika jina la Yesu. Ya pili, ukamwona mwanamke mchawi. Leo tunakamata huyu mwanamke mchawi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila mchawi anayepigana